Pesa yetu mnayo kule
Hamna, itakuwa ni setting za Global itakuwa kuna mtu kabadilisha setting. Lakini kwa unatupiga. Unatupiga na kitu kizito. Ehe.
kamera ndogo hii. Kazi ya makaa hapa ni kubwa.
Sawa.
Global, pesa mnayo nyingi hivi, kamera saa ya Mwadui
Esther, fanya haraka huko bado najua kusema. Okay.
jua isumbua.
Unataka kufanya okay.
Ndio mnajua makamera yenu, sasa naona vizuri, sasa inasumbua.
Ready? Exclusive interview na kocha Mwinyi Zahera kuelekea katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia Qatar 2022, Taifa Stars dhidi ya Congo, mchezo utakaochezwa Alhamisi hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Yeye kuelezea kwa sababu anafahamu vikosi vyote viwili, kikosi pia cha Congo lakini pia cha Tanzania. Tuko hapa, jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Esther Msofe, hii ni Global TV. Mwinyi Zahera, nimekuta kwanza kwenye mazoezi, pole na majukumu.
Ya, asante, jua kali.
Okay, ukianza kuzungumzia vikosi vyote viwili kwa sababu unavifahamu, tuanze na cha Stars.
Bon, kikosi cha Taifa Stars ni ukiangalia mechi tatu wanacheza nne, mechi ya tano hii. So, ukiangalia kikosi ni kikosi kenye kweli hawana kuhusu matimu zingine, itakuwa Benin, itakuwa DRC Congo, itakuwa Madagascar. Timu tatu hii inataa majina Congo DRC, Madagascar, Benin ni matimu inatumia wachezaji wengi wenye wanatoka nje. Okay? Na ukiangalia kikosi ya Taifa Stars ni wachezaji wengi wa ndani. Okay? Na hii nadhani kama kuna kipindi, kumbuka Zambia alibeba ubingwa wa AFCON ya Afrika na wachezaji wengi wa ndani, na wachezaji wa ndani. Na ukiangalia timu hii ni wachezaji wengi wa ndani, na kocha analeta discipline ya mchezo, sio discipline ya kusalimia watu, kusalimia mwenzako, no, discipline tactic, discipline ya uwanjani. Wachezaji wanacheza na discipline, wanaelekezwa na wanafanya kitu, unasikia? Na ile nadhani ndio force, ndio nguvu moja tunaona kwa Taifa Stars.
Kwa upande wa Congo, walienda kucheza na Tanzania na Taifa Stars Congo pia nyumbani na wakaruhusu kwa sare ya bao 1-1. Bao la Tanzania lilifungwa na Saini Mtoka. Ukitazama kwenye kikosi cha Congo kwa mchezo wa kesho ukiwa unakuja, pengine kuna umuhimu wowote ambao Stars wanaweza kufanya nini?
Bo, unajua pia ni kuangalia kilichopitikana muda ule, na wakocha wanasema wanaangalia kiasi ya Tanzania hapa sasa, nadhani kama wanaona kama kweli nadhani mechi ya kwanza ilikuwa problem ya kichwani, psychology kwa upande wa Kongo.
Kwa upande gani?
Upande wa Kongo nadhani kitu walikosea ni kuona kama mitandao wanaandika kama Tanzania wanakia tu na wachezaji wa ndani. Okay? Na ukiangalia Kongo asilimia 95 95 ni wa Kongo pale, wote wanatoka Ulaya nyumbani, na ile nadhani ndio iliwashtua watu, walikia tu na Tanzania wachezaji wa ndani hapa leo watapigwa nyumbani, unasikia? Na wachezaji wa Kongo wakacheza na ile akili ya kuwaza kama kisha Samata hapa
Wameweka hapana, hapana, hapana. Umeweka sauti ya ndani?
Global, pesa yetu mnayo kule
Hamna, itakuwa ni setting za Global itakuwa. Itakuwa kuna mtu kabadilisha setting. Lakini kwa unatupiga. Unatupiga na kitu kizito. Ehe.
kamera ndogo hii. Kazi ya makaa hapa ni kubwa.
Sawa.
Global, Pesa mnayo nyingi hivi, kamera saa ya mwadui.
Estafanya haraka huko bado anajua kusema.
Jua ikusumbua.
Unataka kufanya
Ndio mnajua makamera yenu sasa naona vizuri, sasa inasumbua.
Ready? Exclusive interview na kocha Mwinyi Zahera kuelekea katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia Qatar 2022 Taifa Stars dhidi ya Kongo, mchezo utakaochezwa Alhamisi hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Yeye kuelezea kwa sababu anafahamu vikosi vyote viwili, kikosi pia cha Kongo lakini pia cha Tanzania. Tupo hapa, jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera iko Esther Msofe, hii ni Global TV. Mwinyi Zahera, nimekuta kwanza kwenye mazoezi, pole na majukumu.
Ndio, ya asante. Jua kali.
Okay, ukianza kuzungumzia vikosi vyote viwili kwa sababu unavifahamu, tuanze na cha Stars.
Bon, kikosi cha Taifa Stars ni ukiangalia mechi tatu wanacheza hii nne, mechi ya tano hii. So, ukiangalia kikosi ni kikosi kenye kweli hawana kuhusu matimu zingine, itakuwa Benin, itakuwa DRC Congo, itakuwa Madagascar. Timu tatu hii inataa majina Congo DRC, Madagascar, Benin. Ni matimu inatumia wachezaji wengi wenye wanatoka nje. Okay? Na ukiangalia kikosi ya Taifa Stars ni wachezaji wengi wa ndani. Okay? Na hii nadhani kama kuna kipindi, kumbuka Zambia alibeba ubingwa wa AFCON ya Afrika na wachezaji wengi wa ndani, na wachezaji wa ndani. Na ukiangalia kipindi hii kuna wachezaji wengi wa ndani na kocha analeta discipline ya kucheza, sio discipline ya kusalimia watu, kusalimia mwenzako no. Discipline tactic, discipline ya uwanjani. Wachezaji wanacheza na discipline, wanaelekezwa na wanafanya kitu. Unasikia? Na ile nadhani ndio force, ndio nguvu moja mimi naona kwa
Kwa upande wa Kongo, walienda kucheza mchezo na Taifa Stars Kongo pia nyumbani na wakatoka tu kwa sare ya bao 1-1. Bao la Tanzania lilifungwa na Simon Msuva. Ukitazama kwenye kikosi cha Kongo na mchezo wa kesho ukiwa unakuzwa, pengine kuna umuhimu wowote ambao Stars wanaweza kufanya
Bo, unajua pia ni kuangalia kilichopatikana muda ule, na wakocha wanasema wanaangalia kiasi ya Tanzania hapa sasa. Nadhani kama wanaona kama kweli nadhani mechi ya kwanza ilikuwa problem ya kichwani, psychology kwa upande wa Kongo.
kwa upande gani?
Upande wa Kongo nadhani kitu walikosea ni kuona kama mtandao wanaandika kama Tanzania wanakia tu na wachezaji wa ndani. Okay? Na ukiangalia Kongo asilimia 95 ni Wakongo pale, wote wanatoka Ulaya pale, na ile nadhani ndio iliwashtua watu. Walikia tu na Tanzania wachezaji wa ndani hapa leo watapigwa tano, unasikia? Na wachezaji wa Kongo wakacheza na ile akili ya kuwaza kama kisha